Wasulubisha. Sasa mechi ya leo Ateba yuko pale, Kibu Denis yuko pale, Awesoeso yuko pale, Fernandes yuko pale, kijana mdogo yuko pale golini, nyewe wenyewe mnamuona. Kwa hiyo leo ni uhakika Ateba lazima tupie, sio mambo ya kujadili.
Mara mwisho Ateba alisema haofii ukuta wa Yanga kwa sababu hata angekutana na Sergio Ramos yeye mradi tu anafunga. Kwa kauli yake ile Ateba, unahisi anaweza akafunga goli ngapi leo?
Ile kauli ya Ateba ni sahihi, na leo anaweza kaondoka na mpira. Leo anaweza kafunga goli tatu Ateba, kwa sababu Ateba ameshacheza na timu, alishacheza na timu kubwa, alishakutana na timu nyingi. Lakini kwa hii timu ya Yanga, hii timu ya wazee, timu ya vikongwe hii hapa, ndugu yangu, Yanga leo atakimbiana na hapa. Ndio maana unaona uwanja mzima huu wengi Simba ndio tumejaa hapa, Yanga wameshakimbia tayari.
Mashabiki wa Yanga wengi wanahofu kuja siku ya leo kwa sababu mara nyingi Simba anapocheza ikiwa mvua inanyesha aje kupoteza mchezo, wengi wakiamini kwamba Simba hii mvua ameileta yeye kwa ajili ya kushinda mchezo wa leo.
Kwa swala la mvua na upande wetu Simba, hilo swala liko wazi, sio Yanga peke yake, hata Waarabu wanajua wakikanyaga uwanja wa Mkapa afu mvua imenyesha, basi Mwarabu yeye mwenyewe lazima aondoke analia, hiyo ni lazima. Na Yanga wenyewe tayari walishaijua, ndio maana hata kale kasemaji kao kale kamzee kamdomo mdomo kale sio kabila gani kale, ulikasikia kanasema oh, wao wenyewe wanategemea mvua inyeshe ndio washinde. Kwa hiyo yeye hakujua kama leo mvua itanyesha, leo mvua tayari imenyesha tayari, na maana Yanga wameshajua, na ndio maana wajaje uwanjani.
Wewe ukiutazama mchezo leo unahisi mnaenda kushinda goli ngapi?
Kwa haraka haraka, yani kwa haraka haraka goli mbili muhimu, goli hizi mbili, kama sio mbili basi ongeza na moja ya tatu, lakini haraka haraka mbili zenyewe ziko mezani, ziko tayari za Ateba hizo.
Na mfunga ndio.
Ateba baba, Ateba
Wewe leo unaweza kuniambia mfungaji atakuwa ni Ateba pekee?
magoli mawili kwanza, hata kama anatokea mwingine itakuwa ni la ziada ya goli la tatu, lakini mawili yote ni Ateba. Ateba lazima afunge, na yeye mwenyewe kisha hapa kishazungumza mazoezi yote aliyokuwa anafanya wiki zote hizo wakati wasubiri hawa jamaa yalikuwa ni kuifunga Yanga. Kwa hiyo Yanga leo wajiandae, kifo cha yani kifo nje nje.
Tunaona golini kwa Simba mna makipa wanne, kuna Ali Salim, kuna Ayubu, kuna Kamara, kuna Aishi Manula. Wewe unadhani leo kocha angeanza na kipa gani?
Pale anasimama kama la yule yule kafara. Ile mechi ya Coast tulikuwa tunatoa kafara, zile goli mbili sare na Coast ilikuwa ni kafara kwa ajili ya kumwangamiza huyu jamaa huyu wa leo tunayemtaka hapa. Kwa tayari atasimama yule yule Kamara Mabululu namjua.
Lakini ukitazama Kamara ni kipa ambaye anacheza mchezo wa kusogea sana mbele, na ukiangalia Yanga wana watu wa kupiga mashuti. Je, haitawakosi upande wenu leo?
Kamara amecheza mechi za ligi hapa, Kamara hajafanya makosa kama yale uliyoyaona kwenye mechi ya Coast, na ndio maana nikakwambiaje, Kamara ule mchezo wa Coast ulikuwa ni mchezo wa kafara kwa ajili ya mchezo wa leo. Ndio maana nikasema zile goli mbili zile za Coast zile pale ndio leo zitaingia pale upande wa Yanga. Ndio maana nikasema hizo hizo mbili ni za Ateba. Alafu goli moja la ziada litatokea, atafunga mwingine. Hata Kibu hawezi kutoka bila hata kupata la kunawia. Kibu Denis mkandaji yupo na sio majeruhi.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako na nikutakie ushindi mwema kwa mchezo wa leo. Hongera sana na
Asante sana. Yaani ningetamani baada ya mchezo tukutane.
ndio.
Ningefurahi sana kwa sababu maneno yangu haya hadi wewe ungejiuliza huyu jamaa ulijuaje? Ushindi nje nje.
Bwana, mimi nakuombea mchezo mwema. Baada ya mchezo kuisha nitakutafuta.
Asante sana. Na mimi geti langu hili hapa hili.
Anashukuru.
Hili hapa hili. Lazima tutatokea hapa hapa. Nikikuta nje lazima tutaongea.
Basi sawa, nashukuru.
Nakwambia umeona nilikuwa nakuelekeza.
Bwana, asante sana, hongera.
Asante sana.
Haya bwana.
Ngoja niingie ndani hapa.
Sawa sawa. Bwana, wewe ni shabiki wa Simba akiwa anajinadi sana na akiwaamini kwamba siku ya leo anaenda kushinda ushindi wa goli nyingi. Amesema baada ya mchezo tumtafute. Leo wanaenda kuondoka na ushindi. Bado tupo hapa tunaongea na mashabiki wa klabu mbalimbali, tunaongea na mashabiki wa Yanga, tunaongea na mashabiki wa Simba kuona leo inaenda kutokea nini ili tuone kwamba mshindi anakuwa nani, tujue nani anaenda kuvuka mpaka ngere. Bado tunatafuta mashabiki, ngoja tuendelee kuongea nao tuone wanasemaje. Bwana, mambo vipi? Bwana, hongera kwa kufika uwanjani na kwa kuja kuisupport timu yako.
Poa poa mama. Fresh.
Kwa mchezo wa leo wewe unahisi matokeo yanaenda kwaje?
Leo nampiga mtu goli hizi.
Kidogo simama kidogo kaka, ungesimama kama kidogo tuongee kamera.
Naenda hivi mwanangu nachelewa.
Sawa, leo mnaenda kupiga mtu. Leo naenda kupiga mtu goli.
Nampiga mtu goli tatu. Leo nampiga mtu goli tatu.
Lakini historia inasema mvua ikinyesha Simba anapocheza huwa hapotezi mchezo.
Hakuna kitu kama hicho.
Hamna historia, ni uwezo tu hapa.
Hakuna historia. Uwezo wa Yanga hauna historia.
Tatu na kuendelea hapa.
Uwezo wa Yanga hauna historia.
Kwa uwezo huu hamna chochote, inyeshe mvua, inyeshe hata mvua ya mabarafu.
Okay, kabla hujaondoka.
Weka nyumba, weka gari, mtu anakufa tatu hapa.
Okay, kabla hujaondoka. Leo mmesema mnashinda goli tatu. Unaweza ukanitajia wachezaji ambao unahisi wataweza kuscore siku ya leo?
Mimi nakutajia.
Wa kwanza.
Wa kwanza Aziz Ki, wa pili Mzize, wa tatu anamalizia mwenyewe Chama, anawaumiza ndugu zao.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Mimi natakia mchezo mwema.
Asante sana.
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga wanakwambia leo wanaenda kushinda goli tatu na wakiwa wametutajia watu ambao leo wataenda kuscore. Bado tuko hapa tunaongea na mashabiki. Wazidi kujinadi na kuona mchezo utakuwa ni wa namna gani. Kwa tuendelee kukamata mashabiki tuzidi.